Pumbavu wa Kibuyu.
Shoga ndio maana shoga yangu nilikuita. Sasa jibu nishalipata. Kwa hiyo sasa ni kuandaa vijora, goma lilie. Tumeshamaliza mambo. Au unasemaje ndugu? Kama nakuona vile utavyocheza.
Yaani nakwambia nitajimwamwaje? Nakwambia yani wewe kikiwa tayari mama kigoma kaniambie. Nakwambiaje? Nitakuja na Kigoma nakwambia. Hey, yani ninavyokuambia yani Kigoma atakuja nacho kwa shangwe.
Usiniambie.
Yani pale pale kwa mwenyekiti, yani si itakuwaje hapo kwa huyo mwenyekiti?
Nakujua vizuri.
Mwenyekiti wale kukuta. Sikiliza. Kama kweli Kibuyu amekuwa mtu mbaya, tena mtu mbaya sana sana, amekuwa shetani tu. Ila hilo lisikufanye wewe kuacha madaraka mwenyekiti. Wananchi bado tunakutegemea. Au unasemaje mzee Kayani?
Safi kabisa. Pia hata mimi nina uchungu mwenyekiti wetu kunyanyasiwa. Najua ni matatizo mabaya. Kwamba mwenyekiti wetu, mapambano bado yanaendelea, tunazidi kukuhitaji na hayo ya mitaa hayo tutayaganga baba.
Sawa, nashukuru sana kwa kutokana na changamoto iliyonikuta. Sitawaangusha. Sitawaangusha kabisa, na mimi sitoachia madaraka. Na waahidi nitapambana naye.
Mzee Mkenani, Vifaa nilivyokuagiza umekuja navyo?
Ya babu yangu. Nimekuja navyo.
Haina haja ya kutoa kijana. Naomba utulie na uondoe wasiwasi, sawa? Ya mzee wangu, tangu siku uliondoka, tatizo la mjukuu wako nililetewa ndoto na wakubwa wangu kutoka kichwani.
Ndio.
Mjukuu wako ana tatizo kubwa sana zaidi ya mke wake. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tatizo kubwa lipo kwa mke wake. Kutokana na huyo mkewe aliingiliwa kwenye njia za kiutatanishi na mtu anaitwa Kibuyu, na huyo alipigwa kombora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa hivyo vitendo, Kibuyu amekuwa jeuri katika kijiji kutokana na nguvu aliyopewa ya mizimu. Kutokana na nguvu aliyopewa na mizimu kutoka huko kusini, ambaye mizimu hiyo ilipewa laana miaka ya nyuma. Bwana Kibuyu kutokana na tamaa zake tangu zamani za kupenda ushirikina, ndipo alikwenda kwenye mzimu huo na akapewa sharti la kubaka, ambaye katika kuhangaika kwake zama hiyo ndio ikaja kumkuta mjukuu wako.
Fimbo ya majabu, yeah.
Na lolote juu ya hapo, mimi ninapoangalia mjukuu wako hana tatizo aina yoyote, ila tatizo kubwa lipo kwa yule mke wake. Maana mke wake ana mkubwa tayari ana ujauzito.
Kiungo na mimba?
Ndio.
Nisaidie mganga.
Hilo halina shaka, lakini naomba unisikilize kijana wangu. Swala kubwa kwako wewe sio shida na wala sio tatizo. Mkeo ndio mwenye tatizo kubwa, ambayo tatizo lake linaweza likagharimu kijiji kizima. Kutokana na mimba aliyokuwa nayo, kadri siku inavyozidi kukua ndipo ule mzimu wa kule kusini unapozidi kupata nguvu na pawa ya kuja juu. Nini kumsilimisha na kile kisu, sawa eh? Ili mradi apate kinga. Lakini kama unahitaji kumsaidia, wa kumsaidia mkubwa zaidi ni mkeo, maana atakapojifungua atajifungua jiwe jeusi. Na jiwe jeusi hilo litaleta maafa makubwa sana katika kijiji hichi.
Kweli mganga?
Hilo ni kweli nikwambie. Na kikubwa, huyu bwana Kibuyu anatamba sana. Kibuyu ana nguvu kubwa kutokana na fimbo aliyomiliki. Baada ya kumbaka mke wake huyu, alipata sharti hilo la kwenda kupata hiyo fimbo, na baada ya kupata fimbo hiyo anatesa sana kijiji hichi.
Anafanya maamuzi yeye. Na fimbo hiyo chifu wa sita alikubali na kuongea na mizimu ili azikwe naye kutokana na mgogoro wa kifamilia. Kwa hiyo yeye alipata nguvu na kwenda kufukua kaburi na kuichukua hiyo fimbo, ndiyo anayowatesea watu katika kijiji chenu.
Naomba nisaidie mganga. Naomba nisaidie kwa kweli.
Swala la kukusaidia kijana wangu, mimi naona ni gumu sana, maana sina nguvu za kupambana na Kibuyu. Maana Kibuyu inayemsaidia kubwa ni hiyo fimbo. Kwa hiyo nakuombeni, mkiweza mutafute mtaalamu mwingine, ila nikwambieni kitu kimoja, tatizo hili yupo mtu atakayeweza kulitatua katika kijiji hichi, yupo.
Nitashukuru kunisaidia mganga. Naomba unisaidie kwa swala hili.
Na kama mtakuwa mna kumbukumbu, kuna binti alikuwa anaitwa Maya ambaye bibi yake alikuwa analisi mambo ya kutabiri, na yeye binti yake ndio amelisi ulisi huo. Kwa hiyo Maya ndiye msaada katika kijiji chenu. Mkihitaji yote, mfuateni binti huyo, ndio atawasaidieni. Mimi sina mengine ya kuwasaidia tena zaidi ya hapo, maana huyo mtu ni hatari sana.
Shemeji yako we amekukosea nini jamani? Ndugu zako we.
Maya, wazee wamekuita hapa, kuna tatizo kubwa ndani ya kijiji chetu. Nadhani unaifahamu historia ya Chifu Mwando yule wa sita mwenye fimbo ya maajabu.
Ndiyo, naikumbuka.
Sasa yule alienda kuzikwa na ile fimbo, lakini sasa hivi ile fimbo inamilikiwa na Kibuyu. Na Kibuyu anamiliki ashafanya matatizo makubwa hapa kijijini. Amekuwa mwenyekiti mara amejikuta ipo nje. Kwa hiyo wazee walikuita ili mradi utusaidie ili tatizo. Tunalifanya fanya vipi ili mradi tuepukane na hili tatizo.
Mama, kwa kweli kijiji chetu kimeingiliwa vibaya sana, tena kichafu. Baada ya kufufuliwa huyo babu na kutolewa hiyo fimbo, kijiji chetu kama jini fulani au kuingiliwa na nini, hatuna raha. Kama we ni muono kweli mama, natuomba kwamba tusafishie kijiji chetu ili niishi na kijiji wangu vizuri.
Kama unavyoona kijiji kimevamiwa, hatuna raha. Tumekuita kwa sababu wewe mwanetu na wewe mtu wa mikoba tangu mzee ya bibi yako. Tumekuita ambayo tujulishe hichi kijiji mwa kimevamiwa tena upepo mbaya, ndio hilo.
Ni kweli wazee wangu kama mnachosema,